Kwa jina naitwa Rigati Lwakaki, ni afisa miradi GirlPower Initiative GPI, na ni shirika ambalo linajihusisha na masuala ya mabinti, wanawake, lakini pia katika hili hatujaacha nyuma vijana, na miradi yetu inajihusisha na masuala ya utoaji wa elimu, uwezeshaji na pia masuala ya afya. Na kuelekea siku ya maadhimisho ya siku ya hedhi salama duniani tarehe 28 mwezi wa 5, shirika letu limejipanga kwa kuandaa event ambayo itafanyika pale Elerai shule ya sekondari, na tutakuwa na wadau mbalimbali. Wadau hawa watakuwa katika vipengele tofauti tofauti, ikiwemo wazungumziaji wa masuala ya ukatili wa kijinsia, masuala ya hedhi, na tukiangazia hili tunatambua kwamba wadau hawa wana mchango mkubwa katika haya masuala kimiundombinu, na pia tumejipanga huko mbeleni kuweza kufikia vijana wengi zaidi, haswa mabinti na zaidi wale ambao wako katika maeneo ya vijijini, na hilo tunalifanya kwa kupitia vyombo vya habari kama hivi, lakini pia tunategemea kupeleka miradi yetu huko na kufanya coalition ama partnership ili kuweza kufikia mabinti na wanawake wengi zaidi na kuweza kuwasaidia. Tuna campaign ambayo tunaifanya mtandaoni katika kurasa zetu kupitia jina letu la GirlPower Initiative, lakini pia tumejiandaa na semina kubwa ya mtandaoni ambayo itahusisha wadau kutoka nchi mbalimbali na mashirika tofauti tofauti, kwa mfano FEME ambayo iko Moshi, Wibena ambayo iko Uganda, na sisi hapa GPI pamoja na wadau wengine.
Asante.
Tumeamua kufanya hii siku, kuadhimisha hii siku. Kwanza kabisa hii siku inaadhimishwa duniani kote, ambapo ilianzia nchini Ujerumani. Waliona changamoto ambayo inakuwa inakumba sekta ya hedhi, lakini pia wakaamua sio mbaya kuweza kuchagua siku moja. Na ni kwa nini wamechagua tarehe 28? Wamechagua tarehe 28 kwa sababu siku za mwanamke za hedhi average ni kuanzia siku 28. Kwa hiyo that's why wakaamua kuchagua hiyo siku 28. Lakini pia mzunguko wa hedhi unadumu ndani ya siku 5. Ndio maana wakaamua kuchagua iwe mwezi wa 5. Kwa hiyo ni watu wote duniani tunakuwa tunasherehekea hii siku, lakini tunajikita zaidi kuweza ku raise awareness, watu waweze kuelewa hii siku, lakini pia waelewe changamoto ambazo zilizoko nyuma ya hedhi na mtoto wa kike ni vitu gani ambavyo anapitia na ni msaada gani ambao sisi tunaweza tukautoa kwa huyu mtoto wa kike ili asijione kwamba yuko peke yake kwenye hii changamoto.